Karibu tena katika chaneli yetu nzuri kabisa ya Teacher Sauti ya Sifa. Leo tumekuja kujifunza jinsi ya kuimba mziki kupitia simu yetu. Yaani mziki huo unaenda na beats, lakini pia kulemba sauti kupitia simu bila kwenda studio yoyote. Sasa tutakwenda kujifunza jinsi ya kuimba mziki kupitia simu ya mkononi. Kama nilivyokuambia, leo tutakwenda kujifunza kuimba mziki kwa wale ambao wote wanapenda kuwa wasanii au kwa wale wote wasanii kupitia simu yako ya mkononi ambayo ni smartphone. Utakwenda kuimba mziki kwa urahisi ukiwa umewekewa beat na huku kwa unajirekodi na mziki ukatoka mzuri kabisa. Sasa kitu ambacho tunakwenda kukifanya au jinsi ninavyokwenda kuelekeza, tutabonyeza application moja ambayo ni hii hapa unaiona mbele yako hapa, inaitwa TuneMe. Hii TuneMe au TuneMe ni application ambayo itakwenda kutusaidia kuimba mziki kupitia simu yetu ya mkononi. Basi hapa nitakwenda kufungua au nitakwenda kukuonesha hapa jinsi ya kuitumia application hii. Hapa bwana, application inatuonesha kwamba katika ukurasa wake wa mbele kabisa inatuonesha vi TuneMe, lakini inatuonesha kalama fulani hivi kama muziki, lakini tuvidimba fulani ambato tuna X, lakini pia tuvidoti tutatu. Hapa chini inaonyesha kwamba record, afu hapa inaonyesha beats. Sasa mimi hapa cha kufanya nitakwenda hapa kwenye beats, na wewe ndivyo utavyokwenda hivyo. Utabonyeza hapa kuna beats, alafu ukienda hapa kuna beats, utachagua beat yoyote ambayo unaimbia au ambayo unataka kuimbia. Beat hakikisha kwamba umeandika kwa herufi ambazo zitakuwa ni rahisi kuzipata kama hii unaiona moja moja AA, kwa sababu mfumo huu au application hii inapanga muziki au inapanga mabiti au muziki tunaweza kusema au audio, inapanga kwa herufi. Kama ni moja itaka kule moja, ndio maana hapo unaona moja nimeandika moja AA ili ikae kwa juu kabisa. Basi ukishabonyeza hilo beat lako ambalo umeliandika kwa herufi ambazo zitajulikana, au hata kama hujaandika kwa herufi zisizojulikana, ila umekalili jina lake, kwa sababu jina utazikuta hapa za audio zote za kwenye simu yako, utaweza kubonyeza hiyo audio uliyokalili. Mimi nitabonyeza hii moja moja AA. Baada ya kubonyeza utakuwa unaona ikijaa hapa kwenye importing. Wakati inajaa biti hii, hebu ngoja nikupigie mziki huu hapa ambao tuliweza kuimbia TuneMe, aha, na tukiwa watu watatu. TuneMe ni application ambayo itakusaidia wewe msanii kukuza kipaji chako, lakini pia kutokutumia gharama kubwa wakati wa kuweza kurekodi nyimbo yako, kwa sababu unakuwa bado hujajipata, lakini ukienda studio unasikia kurekodi nyimbo 50,000, tumekupunguzia sana 30,000, kwa sana kabisa 15,000 mwisho. Sasa hii itakusaidia kuondoa gharama kama hizo, lakini wakati mwingine nitakuja kukufundisha jinsi ya kutengeneza video ya mziki au video ya wasanii, au hata kama utoweza, kwa wale wote ambao wanakata bora, hii ni offer. Utaweza kunitafuta mimi Teacher Sauti ya Sifa kwa namba za simu ambazo nitakutajia hapo mwishoni, alafu zeni baada ya hapo utaweza kunipata na utaweza kulikodia nyimbo yako kwa urahisi kabisa na kwa bei ndogo zaidi. Basi tusikilize huu muziki.
King Tolu na baki tena. Umejaliwa upendo, umejaliwa mahaba, hauna gaskendo, ujua kikukaba, umeumaliza mwendo kwa bedi unanozaga. Mamilo, mamilo, wewe ndiyo nane na mimi ndo saba, yani tufanane kama mapacha, nikwite mama unite baba. Mamilo, mamilo, mipango yao ao, baby baskio, penzi letu siri ya mimi na wewe, uswasikize ao maneno yao ao, hawapendi kutuona mimi na wewe
bado, ila kuna niliyopita bado, sijakutana na kifaa bado, o kama wewe mama bado, mama bado bado, bado niliyopita bado, sijakutana na kifaa.
Naam, Kama hivyo, nadhani mziki umeusikia, ndo mziki huu hapo. Sasa hiyo ni kukupa tu kwamba application hii inafanyaje kazi, au ni watu ambao wana sauti nzuri sana ambao waliweza kuimba kupitia hii application. Na wakati unaimba unatakiwa uwe na phone ambao phone hiyo ni ile phone ya masikioni, ili beat wakati unalisikiliza, yani ukichomeka phone beat utakuwa unalisikilizia masikioni, lakini pia mziki utakuwa unaimbia pale kuna kamaiki ka phone au kuna mic ya simu. Hiyo itakuwezesha kunata na beats na pia itakuwezesha kutoa sauti nzuri zaidi. Kuna watu wengi tu wameimbia application hii ya Tune Me. Sasa kubwa zaidi bwana, ndo kama hivi jinsi ya kuimba mziki kupitia simu yako ya mkononi. Tunasubiria beat lijae hapa, lakini ngoja nikae kimya kidogo hapa, alafu katika editing zangu tapeleka kwa spidi sana hii asilimia ambayo inajaa, ambayo ni asilimia 65 kwa sasa. Basi tuisubirie ijae hapa kwa spidi.
Bado uko simple, uko sex, hilo jicho madakes, shauri na dimpo, yani fresh, yani fresh girl. Ni Marikia, unanipa fra just party pia, unanipa rara utamnasikia, unanipa Sunday, unanipa Friday, in short everyday wangu Marikia, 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 unanifaa mimi.
Naam, umeona eh? Baada ya kujaa basi imejirudisha kwa hapo juu na beat linakuwa tayari, unaweza kulibonyeza likawekeka. Hapo nimeweza kupeleka kasi tu katika edit zangu, lakini wewe itakuwa inaenda taratibu kama vile mwanzo. Baada ya kujaa beat lako utaliona mwanzo kabisa hapa litajileta lenyewe, utalibonyeza. Ukishalibonyeza beat litakuja kama hivi unavyopata kuona. Sasa hapa ili uanze kurekodi katika simu yako au kupitia simu yako ya mkononi, itakuhitaji ubonyeze ka mic fulani ambako ni kama hapa unakokaona hapa mbele. Umekaona kaka mic? Aha, aka utaweza kubonyeza ili ianze kustart. Lakini kabla ya kubonyeza hako ka mic, hapa chini utaona kuna neno limeandikwa on. Ukiweka off sauti itakuwa inakuja ni sauti yako, sauti yako kabisa. Lakini ukiweka on kama hivi, sauti yako itakuwa kama vile inalembwa fulani hivi, yani inalembwa fulani. Mimi sio msanii, mimi ni teacher tu kama hivi na kufundisha. Lakini hapa katika asilimia 100 hapa ndo ile mchujo wa sauti yako. Yani ukiweka asilimia kama hapa 100 utakuwa unasikia yani unaimbia fulani hivi. Kwa wale wasanii wale ambao wanaimbaga kama katika karaoke, wakiweka hapa baba inakuwa balaa, unaweza kusema kaimba sijui nani. Lakini hapa katika setting hapa tukipabonyeza tukibonyeza hapa katika setting pia inatuletea hivi mic lakini gain. Sasa hapa kuna mic na gain. Ukibonyeza hapa katika mic na gain hapa itakufundisha au yani ukibonyeza hapa kuna sehemu utakuwa unaweka mic, yani utakuwa unaweka mic ya kwenye simu, lakini hapa ukichomeka phone utakuwa unaweka mic ya kwenye phone. Hapa sijachomeka phone kwa sababu nakuelekeza, nikichomeka phone sauti yangu itagoma. Kwa hiyo utakuwa unaona sehemu ukichomeka unalikodia mic ya phone, lakini kuna sehemu ukiseti hapa kuna mic gain unalikodia mic ya simu. Sasa baada ya kusema hayo, nitakwenda kubonyeza na hapa kuna 100%. Umeona aka ukikapunguza aka hapa kanapunguzika aka. Yes, umeona ukikapunguza unapunguza ule mchujo wa sauti yako. Kwa wale ambao wanaimbaga kuna karaoke, hapa unaweza kurekodi nyimbo yako ukaitupia mtandaoni, ila tu uwe na biti lako tayari unalo, kama mimi biti ile ambalo ninalo. Sasa baada ya hapo utakwenda kubonyeza neno record. Ukishabonyeza neno record, wewe uwe umeshajiandaa kuanza kuimba. Ile unabonyeza tu, anza kusema labda ya nani nani, utaanza kuimba he. Record hapa ananiambia allow Tune Me to record audio, utaaloa.
I smile. Sio kwamba sikupendi, ndo maana sikufuatilii. Moyoni kwangu upo bado mimi nakupenda. Tutakutana wikendi, tupate moja baridi, mmoja ya moto, huku tukiongea. Nitakusifu kwa maneno, maneno matamu, nitakwambia wewe mwenyewe utafurahi. Mpenzi wangu, mimi nitakuitaga hani, yani mimi nakusubiri, yani Siwezi sema kama na upwilu eti unanikabako wakati mimi sina hizo. Kwako mimi ni mtoto, nifanye kama mtoto, usipende kunifokea.
Purchase your tracks today.
Mamilo, muda mwingine mimi nakumisi, muda mwingine mimi nakumisi.
Tizo touches, baby.
Minakosa cha kusema, kila siku nikikukosa nabaki tu natetema.
Tizo touches, baby.
Mpenzi wangu uko mbali, ila natuma ujumbe ukufikia uko uliko. Na ukisha upata ujue mimi nakupenda, moyoni mwangu nakujali.
Purchase your tracks today.
Naam, nadhani umeona application yetu inavyoendelea kufanya kazi na inavyojitahidi kupitia simu ya mkononi. Na hii ni application ambayo inaweza kuingia katika simu yoyote, aidha simu yako hiyo ya smartphone au unaweza kuita touch, inaweza kuwa ndogo au kubwa, lakini application hii bwana haitochagua, itaingia moja kwa moja katika simu yako na utaendelea kuitumia. Sasa watu wengi wanaweza kujiuliza, je, application hii tutaipata wapi? Labda Play Store. Mimi nitaingia hapa moja kwa moja Play Store tukaangalie Tune Me. Application tulisema inaitwa Tune Me. Aha, Tune Me. Yes. Sasa baada ya kuingia hapa katika Tune Me, nikwambie tu bando ambalo ninalo mimi ni dogo, lakini pia nikwambie tu kwamba application hii haipatikani katika mtandao sehemu yoyote ile zaidi ya hapa Teacher Sauti ya Sifa. Sasa utaipataje? Cha kwanza kabisa, ili uipate application hii, hakikisha umebonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya hii video hapo chini. Yes. Bonyeza neno hilo na kusubiria. Bonyeza neno hilo. Ukishabonyeza neno hilo basi wewe utakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa wanapata video zangu za mafunzo kama haya pale tu ninapoweka itakufikia moja kwa moja. Lakini pia nikwambie tu application hii utaipata kwa kiasi cha shilingi 2000. Utanitumia katika namba zangu, mimi nitakutumia application hii moja kwa moja. Namba zangu za simu ni 0719639427. Hizi ni namba ambazo utatuma kiasi cha shilingi 2000 ili niweke MB kutumia application hii. Hapo utakuwa umeipata kiurahisi, lakini vinginevyo hautaipata sehemu yoyote ile, hata uende Google, uende Play Store, haitopatikana. Iko kwangu tu mimi Teacher Sauti ya Sifa, na ndio maana nimekuambia usubscribe. Labda huenda nikaja nikatoa ofa ya application hii nikaja kuituma bure tu, au nikakuwekea kwenye link yangu hapo, yani description hapo chini, nikakuwekea bure tu ukawa unaichukua katika video yangu nyingine. Lakini kwa sasa utatuma kiasi cha shilingi 2000 kwenda namba hizi. Lakini wakati unatuma hicho kiasi, hakikisha una WhatsApp namba, ili mimi application hii itakutumia katika WhatsApp namba yako kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo kama bado hauna WhatsApp namba, jiunge na WhatsApp namba kwa wale wote ambao mtapenda. Kwa wale ambao hautopenda, usitoe comment yoyote mbaya. Kwa wale ambao umependa, basi hakikisha unatuma shilingi 2000 kwenda namba hizi hapa 0719639427. Jina itakuja Ismail Seif au Ismail Mwakabwale, hapo utapata. Kumbuka hii hapa sauti unayosikia hivi sasa ni Sauti ya Sifa. Jina langu naitwa Sauti ya Sifa, wewe unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Asante sana kwa kutizama video hii mwanzo mpaka mwisho, mpaka hapa tulipofikia, na imani umesikia nyimbo niliyoimba hapa. Hichi ni kipaji kuimba nyimbo japokuwa sina sauti. Kwa wale ambao wana sauti utapenda application hii. Basi nisiongee sana, nikuage na ukachukua hatua kama unaitaka hii application. Kama bado uamini kwamba katika mtandao haipatikani, nenda kaitafute, inaitwa Tune Me. Tune Me. Basi ukiikosa uje au nitupigie namba, unipigie simu kwa namba hizi hapa 0719639427. Tukutane wakati mwingine. Bye.
Bye.
Kama wendo nywele mindo chako kiremba, utapokopo wewe kando yako tashinda. E baby nielewe mimi zako shapenda. Mamiro, mamiro, chakula kila wewe mimi zako nashiba, unafanya nivimbe hata kama sahela, utafanya nilie mpenzi wako.